Anyways, tuachane na story ya Devota na Dulla Makabila. Moja kati ya story ambayo bado ina trend sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali ni kuhusiana na ile show kubwa ambayo alifanya Diamond Platnumz kupitia Africa Day Benefit Concert iliyokuwa chini ya MTV Base, ambayo ilifanikiwa kuwakutanisha wasanii wengi sana na wakaperform kutoka Tanzania. Ilikuwa ni Diamond pamoja na Nandy. Lakini ukitazama ile video kwa umakini ambayo Diamond Platnumz alionyesha ubunifu mkubwa sana, and imekuwa ni moja kati ya shows au performance impressive ambazo watu wamevutiwa nazo na kupendezwa nayo kupitia mitandao mbalimbali kama Twitter. Of course tunaona watu wakicomment kuhusiana na show ya Diamond ilikuwa ya kitofauti na ilikuwa na ubunifu mwingi sana. Sasa kupitia Instagram page ya moja kati ya directors wakubwa kwa sasa hivi Africa, Kenny, aliweka clip akionyesha kwamba walishoot ile video yote kwa kutumia simu. Can you believe that? Na ile video ukiitazama kwa umakini kabisa, haina cut, it is one take kuanzia imeanza mpaka mwisho. Kwa hiyo haijawa edited or anything na imetumia simu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana, lakini leo kupitia Refresh tuko na sio mbaya kama tukipata majibu kutoka kwa Kenny, idea ilitoka wapi? Ilikuwaje mpaka mkaamua kushoot na simu? We know kwamba come on, Zoom Extra ni moja kati ya kampuni za production kubwa sasa hivi Tanzania and East Africa, zinafanya kazi kubwa sana. Mlishindwa kushoot na camera mkaona mtumie simu, au the whole concept ilikuwa nini?
Sisi tulipiga hesabu kwa kushuti na kamera itakuwa complicated ili kuleta uhalisia, maana wataka kitu fulani kama cha live. Ushanielewa? Unajua kama ile live call au video call nini zile pale hivyo. Acha tuwe na simu tu, tukileta nileta na kamera kubwa na sio hivyo. Ikabidi tuwe na simu. Chukua simu yangu, nikaseti upande wa 4K, tukaanza. Kwa muda na shoot niko na simu yangu huku, huku na play muziki nimeshika speaker at the same time. Kwa tumeanza chumbani, tukashuka hivyo. Ni ratiba ambayo iliingilia katikati. Ushanielewa? Na tulikuwa tushachelewa kwa sababu ilibidi ifike kule iende kule kama one week before, right? Kwa hiyo tukazidisha kama siku mbili tatu hivi. Siku nne ndo tukashoot. Kwa hiyo tukaambia watu wote waingie ndani, tukaanza kushoot. Kwa simu zangu zote nikaweka offline, nikashoot kwa sababu ile pale mtu akipiga tu pap, bidi mchongo uanze upya kwa sababu ni one take. Haina ile si close up, si cut and cut ways, hamna kitu. Ni one take. Kuweka limitation japo kwenye concept yao walivyotaka wenyewe kwamba kama unatumia simu lazima utumie iPhone, alafu set hivi na hivi na hivi. Basi tukashoot na simu, japo kuna wengine pia hawakuweza kukoma ni kwamba lazima utumie simu. Hapana, ni wewe unataka ushoot vipi? Unataka ushoot na kamera? Okay, ni wewe tu bajeti yako. Yeah, ilikuwa hivyo, lakini sisi tulipenda kutumia simu kama walivyo suggest wenyewe. Na ilivyo tulivyoshutia simu tulivyomtumia Boss Mendez akamind, "Mmeshutia vipi na simu? Kwani watumie wewe?" Ikabidi watumie vile vile na simu. Bwana, mnaonaje hapo? Ni kwa sababu nimforwardia kama kipande cha dakika moja hivi kwamba na simu inaonekana vipi. Nikamforwardia akawatumia. Wakaipenda. Ikabidi ondoke hiyo hiyo tu. Japo management kama salama, I mean kama Sallam mwenyewe kupitisha. Ushanielewa, lakini wale kule wakapitisha. Kwa hiyo ikabidi iende. Kwenda boom. Yeah.
Sallam alikuwa anahofia kuona labda pengine msanii wake anaweza akashushwa viwango kidogo.
Yes, unajua, lakini unajua kwenye tasnia ubunifu ndo kila kitu. Hata utumie nini, mradi tunajua kila mtu ana ubunifu wake, ai. Unaweza kutumia simu na usipate kitu kama hicho, na unaweza kutumia kamera na usipate kitu kama hicho vile vile. Kwa hiyo ni wewe tu unabuni vipi, lighting unafanya vipi au unaseti vipi hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kamka zake tu bwana anashoot zile kwa sababu ushaambiwa sio lazima utumie kamera au simu. Ukamwa kama ndio hivyo basi ngoja ni zangu tu, ni chill zangu tu, ni fresh. Lakini kumbe kitu kinachomata ni ubunifu na akili hazifanani, unajua. Siwezi jua ambacho unafikiria hapo sasa hivi. Kwa hiyo unachoweza kufikiria wewe unakuta ni better kuliko si hivyo. Kwa kila mtu alivyoelewa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda worldwide, so you have to think more. Yeah.
Wengine nadhani walipotelea hapo kwenye simu, walivyoambiwa swala la simu wakachukulia poa poa, baridi baridi, na wakatuletea vitu baridi kweli kwenye macho yetu.
Sasa hapo ni wewe hapo sasa. Yeah.
Okay, tukiachana na hivyo Kenny, sasa Kitu kimoja ambacho wengi wanajiuliza and imekuwa ikitengeneza maswali mengi sana kuhusiana na ile show ya Diamond. All the way mmeanza kutoka chumbani kwake, kaamka, kashuka. It was creative kiukweli, lakini mkafika jikoni sasa. Kuna yale makabati ya zile drawer zile kama zimevunjika, zimekaa ni haziko sawa. Sasa maswali ni kwamba hamkuona zile drawer vile zilivyovunjika, au wenyewe mlitaka muiweke kutengeneza uhalisia, au what was it exactly?
Tio ile ile jetiwa, yani kutoka kwenye simu ndio ikaondoka moja kwa moja. Lakini yani hapo kitu ambacho kilikosea ni draw, na ndio kitu ambacho kila mtu ka comment na nini hizo kuhusu draw, lakini yani maisha halisi hai sio kwamba eti star kwake ndo kupo perfect kila kitu. Je, wewe unasema kwenu kuko vipi? Draw ziko vipi? Ushanielewa? Kwa ni draw tu zile na pale ni jikoni eh. Yeah. Na uweze mimi tumeshoot ile clip, amna hata mtu mmoja shaga. Na tume preview wote, imagine. Na hamna mtu ashaona ile draw. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kinakuepogi. Ni mistake.
Mendes ya kuona draw hizi.
Yaani ina maana kwamba hamna mtu ambaye aona, hata huko MTV wenyewe hawajaona. Ah, unajua bongo aweza kupalaza bwana, hata kama kitu lazima atafute tu kasoro, unajua bongo alivyo hivyo. Kwa hiyo tunaishi nao. Sidhani kama ni main point ya eti kwamba tikisa draw, ha? Draw hii ni kantini, ni nyumbani ndo kupo hivyo. Sasa kwa nini nidanganye au kwa nini tudanganye? Ndo kupo hivyo. Yaani hiyo ndo reality bwana. Nyumbani kwetu bwana kupo hivi na draw ndo ipo hivyo.
Lakini mngeona hii isingeenda hii.
Yeah, kwa sababu sisi tunapenda vitu perfect. So isingeenda. Tungerudia, lakini hivyo.
Nje kwa watu hawajaona, wameona wabongo peke yao.
Ndio maana nakwambia wabongo wanaweza kufanya kitu mema mengi, lakini baya moja kukufuta hayo mema yote. Na mbongo alivyo lazima atafute tu. Waga anatafuta. Anaanza akatafuta nini? Oh, afande! Watu wanashuti bwana. Ushanielewa? Kwanza kuta mtu tu anatafuta nani kikwazo gani? Yaani mtu anatafuta unaona kile kipo perfect. Lakini anatafuta tu, jamaa amekosea wapi? Haiwezekani kwamba wampatia kile kitu. Inakuwaga hivyo, na mtu mmoja tunaweza kaanzisha mada na hivyo inakuwa boom. Yeah. Lakini sio kwamba big issue. Ndio nikasema angalia kwako wewe kupo vipi.
Kwao wao kupo vipi? Mondi yeye aliliati vipi hizo feedback kurudi na watu wakachorea draw zile?
Ah, unajua ukishakuwa star vitu hivyo lazima uzoee tu, kwa sababu ndio maana nikasema hamna mtu ambaye yuko perfect. Yeye ni star mkubwa, so vitu kama hizo mistake sio mara ya kwanza kutokea. Ni mistake nyingi, so mwisho wa siku ishapangwa. Na kila kitu kinachofanyika ishapangwa.
Tumlaumu dada wa kazi, pengine wa draw ameanguka hajatoa ripoti kwa bosi.
Hapo sijajua sasa.
Dada wa kazi mnatuangusha sana.
Sometimes mafundi nao wanazingua. Kwanza kuta request imeenda hivyo, kata mada bana, ishi hapo.
Wanateki kwa ndio.
Eh, don't take you. Aturudi. Hakuna su close up si nini hakuna.
Niko fresh.
Kama ipo tayari. Okay. Action.
Lakini sasa tuachane na hizo story, yeah? By the way, big shout outs, that was a good job you did, na watu wengi wamekuwa impressive. Ila tuachane na hiyo story. Kuna story hii ambayo ipo sasa hivi, na of course I'm pretty much sure so mara ya kwanza wewe kuisikia, labda umeshawahi kuisikia kwa sababu inazungumzwa sana hata mitandaoni. Na actually ukizungumzia miongoni mwa video directors sasa hivi ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, East Africa and Africa as a whole, huwezi kuacha kumtaja Director Kenny. Lakini stories zilizopo ni kwamba kuna beef kati yako wewe na Hanscana. Hamna maelewano mazuri. Though tunafahamu kwamba umetoka katika mikono ya Hanscana. I mean, ulikuwa naye, mlikuwa mnafanya kazi wote pamoja before haujaanza kufanya kazi mwenyewe as a director. Sasa hizi stories zina ukweli wowote? And if it is true, tatizo ni nini haswa?
Labda nikwambie tu kitu ambacho hata Tanzania wajue, Hanscana ni bro wangu kabisa, ushanielewa. Na siwezi kusema eti mimi ni mkubwa kuliko Hanscana. Hapana, Hanscana kaanza game kitambo. Mimi nimemkuta, yeye ndo kanifundisha. Ushanielewa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mimi ndo a a.
Haitakiwi mimi nifanye hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Hanscana bado upo. Kama mimi na shida muda wote namcheki. Japo tumekuwa hapa tofauti, I mean tumekuwa hatupo karibu sana kwa sababu na kazi. Labda this time mwana upo wapi mwanangu, tukutane, tushapanga tukutane, tukakutane, tunakutanaga sana. Yeah, sometimes mtu anakuta yupo mwingine yupo Arusha na kushoot, mimi niko labda Kilwa, labda nimesafiri, labda leo niko location hii, location hii, yeye yupo huko, kwa ni kazi tu, lakini tukipanga kukutana tunakutana weekend na nini, tuna chill sometimes, hatuna issue, tunakaa zetu. Mimi sina kazi na bwana, kwanza mcheki Hanscana. Kwani msimcheki Nicholas? Kwani msimcheki Deo? Kwani msimcheki Jose? Wao uko wapi mzee? Nipo bwana, niko na shoot hivi bwana, labda nipo rafiki hapa na shoot. Basi naibuka hapo one time. Na hapa hapa hai nini hivyo. Ndio inavyokuwa, lakini sio kwamba eti mtu kiingia huko, sasa ndio nini sasa hiyo. Mimi sina hizo mambo.